Anakufa Mwarabu, anakufa mapema kilo safi yani.
Kitu gani ambacho kinafanya unajiamini kiasi hicho mzee wangu?
Sisi tunajiamini kwa sababu kutokana na hamasa zenye tunazitoa, Max Day Pacome mpaka itakuja Pacome Day yani, Aziz Ki Day. Hiyo hamasa inatupa morali mashabiki, ndio maana tunakuja kwa wingi na tena tunakuwa na uhakika wa kushinda. Angalia michuano yote, angalia mechi zote zilizopita zenye tunahusisha day day hizo zote tumeshinda mwanangu, ujue. Kwa hiyo ujue leo Mwarabu anakufa chuma hizo chuma tatu, atoki hapa.
Huyu Lala ambaye bingwa wa klabu bingwa unasema anakufa chuma tatu?
Ndio ni bingwa sikatai, ni bingwa mtetezi, lakini hapa anatuachia alama zetu tatu.
Nyie.
Ndio anatuachia mapema kabisa.
Mnajiamini nyie?
Sasa kwa nini tusijiamini? Sisi ni Yanga bwana. Kama unamuogopa wewe ni wewe, sisi hatumuogopi, hatuogopi huyo.
Nyie hamuogopi.
Aje tu hapa, yani tunamkaribisha kabisa vizuri kabisa, njoo.
Huyu alicheza na watani zenu hapa akatoa sare ujue.
Sasa wewe blaza, nikuulize kitu kimoja. Wewe umecheza na rafiki yako, yaani wewe umecheza mpinzani wako, mmetoa sare hapa nyumbani na kule mmetoa sare. Sasa wewe mtu aliyetoa sare amekutana na mimi nimemfunga tano, unategemea akija wewe mwenzake nitampiga ngapi?
Wanasema ni mashindano mawili tofauti, msilinganishe.
Mashindano mawili tofauti? Hapana, hicho kitu hamna. Mbona kuna wengine niliwapiga wakina KMC, wakina sijui JKT. Sasa huyo ndo atakuwa nani huyo? Nampiga tu vizuri kabisa yani.
Kwa hiyo mpaka dakika 90 hapa Mwarabu ushampiga tatu.
Nampiga tatu kabisa kilo safi yani.
Maneno wenzako wanayasikia wanayatunza, baadaye sema watakutafuta huko.
Wanitafute? Nani anitafute?
Sema watakwambia si ulikwambia uchomoki pale.
Hapana. Hapa hatoki blaza. Wewe shika maneno yangu. Hapa hatoki alale, anapigwa hapa.
Sema leo hujapiga msuli naona.
Sio wote lazima tupige msuli. Waliopiga msuli wanatosha tu. Wanatosha kabisa yani. Wanatosha.
Kwa leo hakika mnamna
Uhakika, uhakika, uhakika. Tumemkaribisha kwa furaha aje. Tena amekuja kwa siku nzuri kabisa day. Siku leo inaitwa day. Aje kwa siku inayoitwa day.
Ukiangalia rekodi mechi zenu za hivi karibuni, mechi 6, mechi 4, wameshinda 3, mmeshinda 1, mmetoa sare 1, mechi 5 almost.
Sasa ndo ujue kwamba tuna kikosi bora sasa. Kwamba ndo ujue sisi Yanga hatuna utani. Tuliofungwa tumeangalia makosa wako wapi, tumeenda kuyarekebisha makosa. Kwa sasa hizi tumekuja namna nyingine kabisa.
Na kocha wao anasema ameangalia mechi zenu 3 za mwisho, ina maana ile ya Siala Belouizdad ambayo mlikula goli 3 na yenyewe ameangalia, kwa hiyo anatumia madhaifu yale yale.
Kocha wa nani wa Al Ahly? Sasa kama ameangalia hivyo, sisi tunakuja na mfumo mwingine sasa. Ndio maana ulikuwa utuoni mtandaoni kikosi kinapostiwa nini?
Mmejificha.
Ndio kwa hilo ndio ujue. Kwa hiyo ulikuwa unashangaa tu sijui Elisi yuko sijui wapi huko, yuko Mwanza sijui wapi huko South. Kwa hiyo sasa ndio ujue sasa hivyo sasa.
Wanaombea mabaya wenzenu.
Wanaotuombea wabaya? Kwani mimi nataka hata maombi yao? Mimi siyataki, maombi yangu yanatosha tu. Sitaki hata maombi yao.
Bana, wewe umetoka wapi?
Mimi?
Wewe umetoka wapi shehe?
Mimi ni hapa hapa Dar es Salaam, ila nyumbani ni huko Rukwa Uzia.
Bana, mwingine wewe hapo. Jina nani?
Wananchi, boni boni boni, tabulele ra.
Tablele la.
Boni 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 boni.
Bana, inakuwaje?
Tabulele.
Shwari kabisa brother.
Mapema sana.
Fresh kabisa mwanangu.
Bana, umepiga bendera ndo kama msuli.
Sali msuli huu hapa. Msuli huu hapa nataka nini?
Bendera ya Yanga
Msuli huu hapa. Msuli huu hapa.
Bwana, leo bendera imegeuka kuwa msuli tena.
Unaweza kuchukua tu hata kangu unafunga. Msuli unaonyesha njia ya msuli.
Chochote kile. Basi Mwarabu na yeye amewapania kinoma huko ndani.
Mwarabu yule hapa ameshakufa mapema tu. Kama kuna jamaa anaitwa Shetani wa Yanga hapa kashafanya mambo yake, ameshaisha hiyo.
Yaani shetani na maana mmeshazunguka kwa babu vipi? Mbona sielewi.
Kila kitu imeshaisha hiyo brother. Sisi hatuna ubishi.
Kwa hiyo nyie mnaamini kwenye yale mambo ya hapa na pale.
Fresh fresh tu kwa sababu mambo kama haya yapo. Yapo tu duniani kwa binadamu.
Kwa hiyo kawaida.
Kawaida tu.
Ngapi huko ndani? Ngapi?
Unaona hii? 3 3 3 3 3.
Mbona kila mtu anasema 3? Nyie mmeshaicheza hii mechi ni?
3 3. Mechi imeshamaliza kutoka juzi brother.
Juzi.
Kutoka juzi mechi.
Bwana nyie.
Saa 3 imeshaisha.
Mbona kama mna jeuri fulani ambayo inaonyesha kabisa nyie kuna kitu mmekifanya nyie.
Sisi lazima tujifanye kwa sababu tuko nyumbani hapa. Tuko nyumbani hapa.
Huyu kacheza na mtani wenu lakini akatoa sare hapo.
Nakwambiaje? Huyo mtani aliyocheza naye mwenyewe tu alichelewa. Sisi tayari tumeshamaliza kutoka juzi brother. Hapa tumekuja kufanya show tu hapa sasa hivi.
Shoto.
Show tu.
Mengine yote.
Tumeshamaliza kazi Tumeshaua.
Nani na nani wanaingia kambani leo?
Aziz Ki kutoka juzi nakwambia, na unasema leo.
Yaani toka juzi mmeshaona hadi magoli.
Aziz Ki kishaingia, Max Nzengeli kishaingia. Zamani Msonda ndio alianza.
Basi ya maneno, kuna watani zenu wamekaa wanawasikilizia tu. Baada ya mechi ikitokea la kutokea, amtembei.
Watafanya nini watani wetu? Wenyewe wameenda kule. Sisi huku tunaomba Mungu, naomba Mungu sana yani. Naomba Mungu jamani. Tunaombe Mungu jamani, tuombe Mungu jamani, watani wetu tuombe Mungu. Tuombe Mungu sana.
Kwani uombe Mungu kwa watani zako?
Wako mbali alafu kule wameenda jana. Wamefika wamechoka sana. Tuombe Mungu jamani, watani wetu ama tuombe Mungu jamani.
Bana sasa.
Bwana.
Bana tuko na shetani wa Yanga leo amekuja na kitofauti tena. Naona sijui machungwa, ndizi, sambusa, sijui vitumbua nini.
Hii ni kwa ajili ya kuipenda Yanga, ila huyu ni Chama. Kitumbua huyu ni Chama kwamba mchezaji mbovu Simba.
Kitumbua?
Yaani Simba yote mbovu ni Chama, yaani yote wengine wabovu lakini Chama mbovu zaidi, ndio maana nikakiweka kitumbua. Yep.
Chama?
Ni kitumbua.
Lakini leo hachezi Chama sana, anacheza Waarabu.
Na ndio maana hachezi, kimeshaliwa kitumbua. Ndio maana hachezi.
Na machungwa machungwa haya.
Ama chungwa inamaanisha jezi ya Yanga ina kijani, njano, na inamaanisha nawakilisha kwamba mpaka matunda napenda Yanga. Yes.
Na ndizi humu ndani tena hoho.
Kile, yani hivyo ndio vimbweka vya mipira, mipira ndio sisi. Watu wanapenda kuburudika kwenye mitandao. Hii ndio da Yanga Afrika. Unavyoongelea Yanga, ongelea timu zile. No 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 no. Za mbele, mashetani.
Makucha. Lakini baada ya dakika 90 usijiokalia shetani Mwarabu, Mwarabu akikufunga huko ndani.
Nani aliye? Mwarabu alifunge mimi? Mwarabu atatuambia barabara mbili, Nyerere Road na Mandela Road ipi kubwa? Mwarabu atatuambia ni kwa nini mwanamke anaota ndevu. Mwarabu atatuambia hii ndio Tanzania, sio Tanzania. Mwarabu akamwangalie Farao huko, sio hapa kwa Mkapa. Anafungwa mbele ya injinia, kapiga pale kwenye jukwaa na kura jojo. Mwarabu anifunge. Kama aliyotoka naye kwa kanuni Simba, mimi nimempiga 5. Yeye Mwarabu anaweza akafurukuta hapa. Yeye ajiachie, sio rekodi ya zamani, sio hapa.
Hii imetumia gharama shilingi ngapi kutengeneza hivi vyote?
15,000.
Kuweka matunda matunda.
Kila kitu hapa 15,000 imekata.
Mbona kama mengine mabovu uonyeshe?
Yaani ndio inabidi wawe mabovu hivyo hivyo. Ya mazima si hayatakuwa muhimu. Mabovu inabidi yawe hivyo. Nataka niongelee kikosi cha Yanga. Diarra atapiga mpira mpaka kwenye goli la kwanza.
Hiyo pigiliziana.
Aziz Ki atapata faulu, mtaiona tu goli la pili. Aucho pale kati goli. Yaani kirahisi. Washabiki wa Yanga, tafuteni hela weka kwenye mfuko, saa 5 usiku kanywe bia. Yaani ni amri, naweka hadi.
Kwamba
Yaani tunafunga magoli 3, naweka hadi.
hii mechi mmeshaicheza, mbona kila mtu matatu?
Wewe unafikiri Zanzibar kule nimeenda kwa ajili ya kutalii? Wale wanyama niwachinja, watu wanakula ng'ombe, nafikiri. Mwarabu yeye anaanza na udhu billahi minash shaitani rajim, na mimi naanza na udhu billahi minash shaitani rajim. Anajua Kiarabu na mimi najua Kiarabu. Kapiga alifataha na mimi nipiga alifataha. Nuni Kisrai na mimi naijua. Tumepiga wanyama huko naye kapiga. Tunamfunga. Tunafunga hii mechi, watu wameshaimaliza wazee wa Zanzibar.
Kwa mshacheza nje ya uwanja.
Mechi imeshaisha hiyo, ndio maana watu wa Yanga tumeshajua hii mechi imeisha. Natoa hadi. Naitoa hadi, naombeni mnisikize kwa makini. Washabiki wa Simba, Ahali nisipomfunga, Ahali akinifunga, naomba washabiki wa Simba popote mtaponiona Tanzania, angalieni kiungo chochote mnachokiona kwenye mwili kikatwe, mkikate, na serikali isingilie, na ndugu zangu wasingilie, na uhakika nafunga.
Wewe. Wewe hizi.
Wewe unaweza ukawa mfupi ghafla. Sasa ndo Yanga leo haiwezi kufungwa.
Hizi ahadi zako hizi hoja zikuponze ujue.
Nishatoa hadi nikafungwa. Nishatoa hadi nikafungwa. Mbona kuna mechi moja Yanga ya IF nilifungwa, sijatoa hadi. Nilijua kabisa hii mechi itakuwa sio nzuri. Ninafunga. Iwe vyovyote vile hii mechi nashinda. Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi, ukaumba viumbe vyote. Naomba hii mechi ya Ahali tufunge, tufunge, tumfunge goli 3. Yanga iwe juu kuliko timu zote duniani. Naomba shabiki wa Simba wote wawe bovu. Naomba shabiki wa Yanga wote wawe juu. Aziz Ki asiumwe. Mwenyezi Mungu, kama injinia na maradhi, naomba maradhi uyatoe, uyapeleke hata kwa babangu.
Basi wenyewe wanasema basi wenyewe wanasema wanakuona kama vile mburudishaji wa Titanic.
Injinia poe. Narudieni tena hilo, nalirudieni tena. Washabiki wa Simba, huyu Ahmed Ally anawapa moyo. Kila mtu anaijua meli ya Titanic. Meli ya Titanic kipindi inataka kuzama, kuna watumbuizaji walikuwa wanabembeleza marehemu watarajiwa. Hicho ndio Ahmed Ally anachokifanya, anakaa yeye Simba nzuri, kuna Baleke sawa sawa kama watumbuizaji wa meli ya Titanic wanabembeleza marehemu watarajiwa. Kwa hiyo Ahmed Ally ni bora waambieni ukweli bwana, Simba yetu ni mbovu, Shinde yetu ni mbovu, Simba mbovu, Yanga nzuri.
Kwamba hiyo hadi wanasema engineer akiumwa.
Narudieni tena, namuomba Mwenyezi Mungu, kama injinia ana maradhi, mfano kama ana maradhi anamsumbua injinia, na kuomba Mwenyezi Mungu maradhi yote uyatoe, umpe babangu mzazi.
Huo ni ukweli. Babangu nampenda, anaitwa Mzee Zafari na yupo na ananisikia. Na kwa hii kifupi naipenda Yanga kikweli. Injinia ananifurahisha haya kama mwenyekiti wa nini? Wa Afrika. Injinia jameni asiumwe, asiumwe, akae hivyo hivyo, afikishe miaka 100. Nilikuwa naomba wana Yanga wote injinia tumpe mwaka mmoja mmoja, akae hata miaka 1000.
Sawa bwana.
Na mimi nashukuru.